Zangu sote tuliohudhuria katika hadhara hii tukufu, nikianzia mashekhe, lakini wazee wangu wapendwa, lakini vile vile wanafunzi sote, na kama ambavyo nyote mnafahamu jinsi gani ambavyo mbele yenu hadhara namna ilivyotasharraf. Leo napenda nichukue fursa hii baada tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia neema zake mbalimbali, akatujalia sisi kuwa ni Waislamu. Hiyo ni neema kubwa. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu akatujalia uzima na afya. Neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi mkazidhibiti. Kwa hivyo kikubwa sisi ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kwa neema zake. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kukutana tena katika hadhara yetu hii ya mwaka huu tarehe 2 mwezi huu wa 9 2023. Mwenyezi Mungu ametujalia tumekutana tena. Hii ni neema kubwa sana, kwa sababu wapo wenzetu wengi ambao tuliokuwa nao katika hadhara ya mwaka jana, lakini mwaka huu hatunao. Sisi tumempa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akatuweka hai, akatupa uzima na afya kukutana tena katika hadhara hii ya mwaka huu. Hatuna zaidi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu waliotangulia mbele ya haki, basi Tuwaombee dua, Mwenyezi Mungu awarahamu, Mwenyezi Mungu awasamehe huko aliko, lakini vile vile Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi inshallah. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi sote japo kwa uchache tu ni wajibu tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, nimeeleza hadhara yetu leo imetasharaf, na mbele yenu hapa tunao wageni mashekhe, nikianzia na sahibul maqam Sheikh Salim Waitara, lakini vile vile tunaye sahibul maqam Sheikh Muhammad Kusoma kutoka Nakuru kule Kenya. Na alhamdulillah kwa mwaka huu Sheikh Muhammad Kusoma hakuja peke yake, bali ameongozana na shekhe lake Sheikh Sharifu Jaafar. Sheikh Sharifu Jaafar huyu ni shekhe la shekhe wetu Sheikh Muhammad Kusoma kutoka kule Kenya Nakuru. Akaonelea kwamba mwaka huu asije peke yake, amsogeze na shekhe wake ambaye ni shekhe wetu sisi pia. Sallu ala nabi. Sharif Jaafar huyu ametoka Kenya, lakini yeye maskani yake ni kule Lamu. Nadhani wote mnaelewa kwamba Lamu ndiyo chimbuko la mashekhe wengi ambao wametangulia huko nyuma, na sasa hivi alhamdulillah tumebahatika kumpata na Sheikh Sharif Jaafar hafidhahu Allahu ta'ala alayhi. Nisingependa kumtaja tu Sheikh Sharif Jaafar ambaye ni shekhe lake Sheikh Kusoma, bali vile vile japo sina makamo ya kumsimamisha, lakini nimuombe radhi nimsimamishe Sheikh Jaafar Sharif Jaafar, usimame ili Waislamu angalau wakuone na vile vile wapate baraka zako na salamu zako inshallah kutoka kule Lamu inshallah Kenya. Falyatafadhal mashkura.
Yote moja tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazida. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Kihakika ni sharaf yetu kuwa Mbeya hadhara Ya al-Imam Al-Habib Ash-Shadhiliya, hadhara ambayo tutarajia insha Allah taala tutachota, yani sisi tutapata mambo mingi ambayo yatatujenga akili zetu, mwili wetu na maisha yetu insha Allah taala. Kwa hivyo nimeinuliwa na mimi na shekhe wangu, ingawa yeye mwenyewe hakujitaja, lakini ni shekhe wa shekhe wetu pia Shekhe Omar, ambapo yeye ndiye mwalimu wake, na mimi mwalimu wangu haswa sijamuona kwa amehudhuria Al-Habib Said Ahmad bin Said Alwi Jamal al-Layl, yani Ustadh Ahmad Mzee Mwenye, yeye ndio shekhe letu sisi tulotoka Lamu sote. Kwa hivyo tumtarajia naye inshallah akija atatupatia mengi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Inshallah. Shukran, shukran Sharif Said Jaafar kutoka kule Kenya, Lamu. Alhamdulillah, nyote mmemuona na mmepata baraka zake, salamu zake inshallah. Ndugu zangu, vile vile nichukue fursa hii tena kuwatambulisha mashekhe ambao hawa hawajafika lakini wako njiani inshallah, na pengine kama si muda huu basi jioni itakuwa wameshafika, kama ambavyo Sharifu hapa Jaafar amenikumbusha atahudhuria Al-Habib As-Said Ahmad Badawi inshallah, tutakuwa naye katika hadhara hii, na kama si muda huu basi muda wa jioni na usiku inshallah. Lakini vile vile tumtarajie Sheikh Mahmud Ashadhili, naye vile vile tumepata habari kwamba yuko njiani, naye si muda mrefu, kama si muda huu inshallah basi baadaye jioni pia tutakuwa naye Sheikh Mahmud Ashadhili kutoka Dar es Salaam. Na alhamdulillah hapa nimtambulishe Sharif Sheikh Afdal Ahmad kutoka Kiteto. Sharif Al-Afdal kutoka Al-Afdal Ahmad kutoka Kiteto. Sharifu, utanuia radhi, sina makamu ya kukusimamisha, lakini angalau tupate salamu zako, tupate baraka zako inshallah, japo kwa uchache.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Ma'ashara almuslimin, ikiwa leo ndio mara ya kwanza kuhudhuria kwenye hadhara hizi, basi inshallah tutarajie kupata mengi katika siku ya leo. Mimi nimetokea Lamu, lakini makazi yangu hivi sasa yapo Kiteto, na nafikiri ni maarufu sana katika Dodoma hii na wilaya zote za Dodoma na mikoa yote iliyopo Tanzania. Nafikiri wengi mnanifahamu, na alhamdulillah kila mahala nahudhuria, hasa wale waliopo Kondoa vijijini na chemba yake na wapi, alhamdulillah kote ni maarufu na wananifahamu, sura sio mgeni kwenye nyie. Basi na leo nimeweza kuhudhuria hadhara kama hizi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini sehemu hii napafahamu na nishahudhuria, lakini kwenye hadhara ndio mara ya kwanza. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie yale ambayo tutakayonuilia, basi tuwe Mwenyezi Mungu atayapokea kwa mikono yake na aweze kututendea haki kwa yale ambayo kwamba tunahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, shukran Sharif. Alhamdulillah, nadhani mmemwona Sharif Na alhamdulillah, kwa kweli yeye tunaweza kusema mwaka huu tumebahatika kwa sababu yeye amejieleza kwamba ni mara ya kwanza kuhudhuria katika hadhara hii. Kwa hiyo ni fadhila kubwa sana na baraka kubwa sana inshallah tuzitarajie kutoka kwake. Ndugu zangu, wageni ni wengi, lakini watakapokuwa wanahudhuria basi tutakuwa tunawaarifisha inshallah mmoja baada ya mmoja katika wale ambao ni wageni wetu, mashehe zetu, hao tutakuwa tunawafahamisha wakati. Ndugu zangu, baada ya hilo, lakini pia napenda tufahamu kwamba wakati tunaendelea na kusikiliza Qur'ani tukufu hapa, mara akawa ameingia shekhe wetu, shekhe wa mkoa wa Dodoma mjini hapa, Sheikh Rajab, Sheikh Mustafa Rajab Shaaban, nadhani nyote mnamuelewa. Kwa hivyo inshallah nimependa tu nilifahamishe hilo kwamba shekhe wa mkoa tunaye hapa, lakini pia aliongozana na ndugu yetu mwalimu wetu Sheikh Ahmad Said, naye yupo. Kwa hivyo mimi sina nafasi ya kuarifisha wao.
Ndugu yetu Alhaj Umar Salim Itara, mudir wa madrasa hii ya Darul Mustafa, ndugu yangu, rafiki yangu, nakushukuru sana kwa kunialika kwa simu, lakini pia vile vile ikafuatiwa barua ya mwaliko, na mimi nikatekeleza maneno ya Mtume Muhammad aliposema anapoalikwa mmoja wenu katika karamu basi aende, na usipohudhuria umepata mwaliko unapata dhambi. Nakushukuru sana ndugu yangu Ustadh Umar bin Itara kwa mwaliko mzuri huu uliotujumuisha hapa. Mheshimiwa Chief Kadhi wetu ndugu yetu Sheikh Kisusu Mvumbo wa Mwagongaye, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya Ustadh Bashir bin Umar, Mheshimiwa mkurugenzi wa dawa na tablighi ndugu yetu Ustadh Yahya bin Abi Bakar Kivuma, ndugu yangu kaka yangu Ustadh Abdu Musa Kondo, miongoni mwa maimamu na makhatibu wa Sunni Masjid Nunge. Lakini simsahau sharifu wa siku nyingi ndugu yetu rafiki yake almarhum Sheikh Abdallah bin Ali, ndugu yetu sharifu kutoka Kiteto pale, karibu sana Dodoma. Lakini nisimsahau Ibnu Sheikh Shabani Hariri wa Ma'wa al-Islam, ndugu yetu Ustadhi Uthman bin Sheikh Shabani Hariri. Lakini nisimsahau ndugu yetu Fannan pale Ma'wa al-Islam Ustadhi Ngare, naye tunaye hapa na amehudhuria katika hadhara hii kubwa na muhimu. Pasi na kumsahau mwenye hadhara yake baba yetu hapa, mzee wetu Mzee Salimu Itara. Mzee katulea mpaka tulipofikia, ametualika vijijini kwake, ametuamuru, ametutuma, ametuonya na ametuamrisha. Atala Allahu bakaahu fi khidmati dini wa fi khidmati lislami wal muslimin. Sheikh Abdul Aziz bin Yunus ambaye yeye katika madrasa hii ni mushrifan wa mukarira. Tunakushukuru Sheikh Abdul Aziz ambaye leo ndo umekuwa wewe ni munadhim. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ndugu yetu Ustadh Abdul Aziz Dibo kutoka pale Usi Saada Takwa, lakini pasi na kumsahau shekhe wa kata ya Kingale aliyetakharaji pale Shamsul Maarif Duga Tanga, ndugu yangu Ustadh Mustafa yupo hapa. Shekhe wa kata hii mwenyeji wetu Shekhe Nurudini na uongozi wa kata BAKWATA.
Maimamu, walimu wa madrasa, wana tarikatu Shadhulia Aliyashuruti ambao mpo hapa wote, namuona hata Sadiki Mgogo naye yupo hapa, malenga wetu huyu ndio mutanabi wa zama hizi. Wanafunzi wa madrasa, wanahabari, niseme tena.